Mtazamaji wa JKU Habari Zanzibar, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu kadha wa kadha, na siku ya leo tukiwa tupo katika maeneo ya maonesho ya 88 Dole Zanzibar. Kama unavyoona nyuma yangu nimezungukwa na garden fish ambao hao kazi yao zaidi ni kuweza kwa ajili kupamba katika majumba yetu na kuweka muonekano mzuri zaidi. Lakini mengi zaidi tutaweza kuyajua badala ya kuweza kufanya mahojiano na mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuwashughulikia samaki hao. Tuende moja kwa moja. Habari.
Nzuri.
Tukiwa tunakuona hapa unaendelea kufanya matayarisho na kuwashughulikia samaki hawa. Unaweza ukatuambia samaki hawa labda wanachukua muda gani kuanzia kukua mpaka mwisho wa uhai wao labda?
Bila shaka ndio naweza. Kuanzia na samaki hawa hapa wanaitwa blue grams.
Ndio.
Hawa samaki kutoka kuhuishwa kwao, kukua mpaka kufa kwao, labda wanaweza atakachukua labda kama miaka 4 mpaka 6, inategemea na utunzaji wako pamoja na ulishaji wako.
Ndio.
Hawa wanaitwa koi, lakini koi dragon kwa sababu wapo aina mbili. Kuna dragon, kuna na butterfly. Hawa ni koi dragon. Hawa samaki wanakuwa sana na wanaishi kwa muda mrefu zaidi ya hawa blue grams.
Ndio.
Na kwa kuendelea na hawa wengine, maisha yao sio mafupi sana, labda akichukua miaka mingi ni 2 3 basi wamemaliza.
Na labda unaweza ukaniambia samaki hawa sehemu ambazo wanakuwa zaidi au maeneo ambayo wanapendelea kuishi zaidi,
Hawa samaki ni wa kizungu, mara nyingi tumezoea kufuga tu kwa sababu asili yake sio hapa. Kwa hiyo tunafuga na tunaendeleza tu mfugo. Kwa hiyo maisha yao yanakuwa ni kama hivi tu.
na labda kuhusu gharama zao, kwa sababu watu wengi wamechukulia kwamba samaki hawa ni samaki ambao wana gharama katika kuwatunza na kuhakikisha wanaishi vizuri. Labda unaiongeleaje vipi zana hiyo ya watu?
Kusema la haki kwenye matunzo yake ndo gharama inapokuja, lakini ukisema unaanzisha mfugo wewe mwenyewe hawatakukosti sana, ila wanapokuwa unaingiza wewe mwenyewe ndo gharama yake inapokuja, kwa sababu wanapokuwa kidogo anakuwa samaki pesa.
Na vipi samaki hawa labda wanaweza wakatulia kama majumbani au lazima wakae kama hivi nje tu?
Hapana, sio lazima. Unaweza ukaweka nyumbani kama mapambo, labda chumbani au sebleni, ukafanya kama mapambo ukapambia mwenyewe, au ukitaka kuhuisha wakue wawe wengi ndio unaweza ukajengea kama hodhi labda. Sisi tumeweka hivi kibiashara zaidi, ila hata hili unaweza kuweka sebleni kwako ukapamba mambo yakawa mazuri.
Mtazamaji wa JKU Habari, mambo umeweza kujionea ya kwamba kinachofanyika hapa sio kile ambacho tunakiona kwenye ma TV tu, kuwa kuna samaki wakubwa ambao wanatumika kama kwenye mapambo kwenye majumba ya watu ambao wanakujiweza. Lakini sasa samaki hawa unaweza ukapata hapa kupitia mabanda ya JKU na kuweza kuwachukua samaki hawa na kuweza kuweka katika nyumba yako na akawa ni mapambo mazuri na wenye kuvutia katika ukumbi yako. Vile vile bei ya samaki hawa sio gharama kama tunavyoweza kujua labda kuwa wanaweza wakachukua gharama kubwa, lakini kama ulivyomsikia mchambuzi wetu kuwa samaki hawa wanapatikana hapa kwa bei rahisi kabisa. Vile vile kama ulivyomsikia vyakula vyake pia vinapatikana. Lakini vile vile tunataka kujua labda kuhusiana na chakula chao, labda kwa siku wanaweza wakala vipi, kama mara moja, mbili, tatu au vipi?
Kusema la haki hawana gharama sana, chakula chao ni hiki hapa. Kwa siku kama sio wengi unaweza kuatilia tu kidogo kwa asubuhi na jioni, kwa sababu nao ni viumbe pia wanataka kula kama wanavyokula binadamu. Kwa hiyo hawali sana, kidogo tu unatilia asubuhi na jioni unamalizia. Pia wana chakula chingine ambacho ni tofauti kidogo, hii inaitwa pellet au tunasema ni fish food. Wana chakula ambacho kinaitwa azola, ni majani tu fulani ambayo pia hayana gharama.
Na katika masuala ya usafi, labda tukiangalia katika gold ambao wanaweka katika majumba yetu, wanakuta chakula chao wanachotiliwa kinakuwa kinatoa harufu. Labda katika chakula vyenu ambavyo mmeweza kuviandaa, vipi mmeweza kusolve tatizo hilo?
Ndiyo kabisa, yani vyakula vyetu havina harufu mbaya. Vile vile sisi tuna filter, tuna mashine ambazo zinaitwa aerator, zinawapa oxygen, pia zinasafisha huo uchafu kama harufu mbaya au mabaki ya vyakula. Kwa hiyo hayana uchafu wowote.
Mtazamaji wa JKU Habari, sasa unaweza kusolve tatizo la harufu katika goldi, vile vile kusolve tatizo la oxygen katika goldi wako, vile vile kusolve tatizo la chakula chenye kuleta rutuba mzuri ya goldi wako. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kupitia chaneli yetu ya JKU Habari. Kumbuka upo nami Abdul Fatah kutoka JKU Habari Zanzibar.